Asubuhi ya leo sasa napenda kuwakaribisha tena katika ibada iliyoko mbele yetu. Ibada iliyoko mbele yetu, neno la Bwana ambalo asubuhi ya leo tunahitaji kujifunza. Ni leo tutahubiri, tunahitaji kufundisha. Kujifunza makundi mbalimbali ya malaika walioko huko juu mbinguni na jinsi wanavyofanya kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo sio somo la kuisha leo wala kesho. Ni somo ambalo kadiri Mungu atakapokuwa akipatia nafasi, tunahitaji tufunue mambo makubwa yaliyoko kule mbinguni ambayo Mungu ametuandalia sisi watu wake. Wetu wengi tunaongea tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni, hata hawajui tunakwenda mbinguni kufanya nini. Watu hata hawajui uzuri wa mbinguni kukoje. Kadiri ya somo hili tunajifunza mambo makubwa sana ya mbinguni huko, yale ambayo Mungu wetu ametuandalia. Uzuri wa mbinguni, tunajifunza ukuu wa mbinguni na uzuri wa mbinguni, wateule wa Mungu watakwenda mbinguni kufanya nini? Lakini kabla ya kufikia hatua hiyo, tutaanza kwanza kujifunza makundi ya malaika mbalimbali. Ndio hata watu wengi pia tu wanakuwa wanaomba Mungu, tunakuomba utumie malaika tulinde, hata hawajui malaika gani ambaye anatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua malaika anayekulinda? Wengi hata hawajui, wanaomba tu Mungu nitumie malaika afanye nini? Anilinde. Leo sasa kutumia malaika anayekulinda, lakini maana nasema somo ni refu sana. Lakini leo tutajifunza makundi manne ya malaika. Haina kwamba yako manne tu, yako mengi mno, ni mengi mno, maelfu na maelfu, maelfu na maelfu. Lakini leo tutaangalia makundi manne makuu sana ambayo yako huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumuombe Mungu, muombe Mungu akufunulie siri hii ya kila ambacho kiko huko mbinguni. Kundi la kwanza, malaika ambao wako huko juu mbinguni ni kundi la malaika wanaoitwa makerubi. Bwana Yesu asifiwe. Makerubi ni kundi la malaika wa cheo cha juu sana, cha juu sana. Hakuna kundi lingine tena huko juu mbinguni lililo juu ya malaika hawa ambao wanaitwa makerubi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao ni nini? Makerubi hawa kazi yao, wao wako pale kwenye kiti cha Mungu, wanakaa na Mungu. Hao ndio wanakaa na Mungu wakidumisha utakatifu wa Mungu, wakilinda ukuu wa Mungu, wakilinda mamlaka ya Mungu, wakilinda utaratibu wa mbingu wote, ili mbingu ziendelee kudumisha utakatifu na utaratibu kama jinsi ambavyo Mungu ameamua, ameamuru. Wao wako mahali hapo tu mbele za Mungu, hawana kazi nyingine tena, ni kusimamia utaratibu wa mbingu yote. Wako mahali pale. Hawa ni kundi la juu sana la malaika, ndilo kundi alilokuwemo Shetani. Shetani alikuwa kwenye kundi hili la nani? La makerubi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma kitabu cha Ezekieli sura ya 28 fungu la 14. Msomaji wetu nadhani yuko mahali hapa. Unaweza ukasoma, baba yako ameshafika pale. Yeyote aliyefika basi anaweza kusoma tu. Kundi alilokuwemo nani? Shetani, ndiyo cheo cha juu sana. Soma mahali pale aliyefika. Ezekieli 28 fungu la 14.
Ezekieli 28 fungu lile la 14.
Soma.
Neno linasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
Naam. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutia nini?
Mafuta afunikaye.
Mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Soma.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Maana yake Mungu alimtawaza akampa mamlaka, akawa ndio malaika mkuu juu mbinguni.
Hapakuwa tena malaika mwingine mkuu kuliko nani? Kuliko Shetani. Ni kundi la makerubi ndimo ambamo Shetani alichaguliwa na Mungu, akatawazwa, akatiwa mafuta. Muda huu haitwi nani? Shetani. Naongea habari ya historia sasa, sawa jamani? Muda ule alikuwa haitwi nani? Alikuwa haitwi Shetani. Alikuwa akiitwa nani? Kerubi. Sasa kundi hili la Shetani au kundi la makerubi, sio kwamba kule mbinguni kerubi ni moja peke yake. Hapana. Makerubi ni wengi, ni maelfu na maelfu, maelfu na maelfu, ni wengi sana. Kwa hiyo Mungu sasa anachukua miongoni mmoja, miongoni mwa nini? Mwa maelfu na maelfu, ndio akamtawaza na kumpatia kazi ya kuwa mkuu juu ya nini? Malaika wengine wote mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia baadaye alipoasi nani tena alipewa cheo chake hicho. Kwa somo letu la siku ya leo tu nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndilo ambalo lilikuwa ni kundi hilo. Sasa ukisoma hawa makerubi hawa, ukisoma kitabu cha Ezekieli 1, fungua mahali pale Ezekieli 1, wanatajwa sifa zao, wakoje, wameumbwa. Unaweza kusoma tu, andika kama unaandika, unaweza ukasoma kitabu hicho cha Ezekieli ile sura ya kwanza, andika mahali pale. Andika pia ile sura ya 10. Ile sura ya 10 unaweza ukaisoma kwa wakati wako. Leo ile sura ya 10 sasa isoma mahali hapa. Lakini pia sura ya 10 wameelezwa sana hao nani? Makerubi. Sura ya 10 yote ya Ezekiel wameelezwa hawa nani? Makerubi. Lakini mimi nahitaji tu leo nisome ile sura ya kwanza, soma fungu la 4 hadi fungu la 5. Somaji twende.
Ezekieli 1 fungu la 4.
Naam.
Nikaona natazama upepo wa dhoruba
Nikaona natazama upepo wa nini? Wa dhoruba.
Ulitoka upande wa kaskazini,
Ulitoka upande wa kaskazini.
wingu kubwa sana.
Sasa Mungu kwenye Biblia inataja Mungu kao lake anakaa wapi? Kaskazini. Wanaposema mahali hapo maana kwamba akaona upepo mkuu kutoka kwenye nini? Kwenye kiti cha nani? Cha Mungu. Hiyo ndio tafsiri yake. Anasema kaskazini. Makao ya nani? Ya Mungu. Soma.
Wingu kubwa sana pamoja na moto.
Wingu kubwa sana. Akaona wingu namna gani?
Kubwa sana Na moto.
Kubwa sana. Pamoja na nini? Yeye anaona wingu. Anaona nini? Moto. Kumbe hao ndio nani? Hao ndio malaika. Nilikwambia siku ile kwamba malaika hawa ni nini? Ni moto. Ni moto, wanawaka moto muda wote. Ni moto hivi muda wote. Wako mahali pale kwenye kiti cha nini? Cha enzi cha Mungu, wakizunguka muda wote wanafanya nini? Wanawaka nini? Wanawaka moto, wakilinda ukuu wa nani? Ukuu wa Mungu mahali pale. Mungu ameketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Wao wako mahali pale muda wote wanawaka nini? Wanawaka enzi. Sasa Ezekiel anaona tu wingu. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo Biblia tunasema tazama yuaje, sawa? Malaika na nini na wingu kubwa. Ile wingu ile ilikuwa la nani tena? Malaika Yesu ya mwisho Yesu atakapokuja na parapanda na wingu kuu. Ile wingu kuu ilikuwa la nani? Na malaika vile vile. Sasa anaona hivyo, soma mtu wa Mungu.
Anasema ukifanya duara ya nuru
Naam. Ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake hadi haelewi elewi anapoona kitu kama, maana yake ni kwamba hata mimi nahubiri mahali hapo sikia kwamba nitakwambia kabisa kila kitu mpaka kwa undani.
na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu,
Nabii mwenyewe anayeona anatumia neno kitu kama, kitu kama.
kama rangi ya kaharabu,
Bwana Yesu asifiwe. Yaani anashindwa kuelezea sana, anasema kitu kama. Ellen G. White pia maono alipopewa na Mungu akiangalia mambo ya watu, mambo ya mbinguni, mwisho wa yote anakuambia kwamba jicho hata siwezi kusimulia kwa lugha ya kinani ya binadamu. Nasema tu kidogo angalau kama kuonja onja, lakini hata macho hajawahi kuona, hata nikisimulia hajawahi kuona uzuri wa wapi? Uzuri wa mbinguni. Soma mtu wa Mungu, kama rangi ya karabu.
kama rangi ya kaharabu, Katikati ya moto huo.
Naam.
Anasema kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne,
Sasa vikatokea mfano, anasema viumbe wenye hai wangapi?
Anaona ni viumbe, lakini akiviona hivi vina uhai.
Viumbe hai vinne.
Viko vingapi?
Vinne.
Akaona vinne. Naam.
Kuonekana kwao kulikuwa hivi:
Kuonekana kwao sasa, hao viumbe vinne vilikuwa viko hivi, nasimulia.
walikuwa na sura ya mwanadamu,
Halafu wana sura akiangalia kama wake nani? Kama wanadamu.
mwanadamu, na kuonekana anasema na kila mmoja alikuwa na nyuso nne.
Naam. Halafu kila mmoja ana nyuso ngapi?
Nne.
Nne. Sasa hebu sasa alafu sasa hapa jitahidi sasa ufanye sasa uchore nini sasa? Uchore ramani akilini mwako, sawa? Alafu hubiri hapa na wewe anza kuchora nini? Ramani kwenye akili yako. Anaona, sawa? Kwanza anaona moto, kama moto unawaka. Halafu anaona viumbe wenye uhai wangapi? Wanne. Bwana asifiwe. Wenye uhai wangapi? Wanne. Halafu huyo mwenye uhai nne wa kwanza anamuona ana nyuso ngapi? Nyuso ngapi? Hivi ushawahi kuona kiumbe ambacho kina nyuso ngapi? Nne. Ndio unaangalia hivi unaona yaani kiumbe fulani kina nyuso ngapi? Nne. Ushawahi kuona jambo kama hilo? Eh? Yaani maana yake hahitaji kugeuka. Ndio Biblia imeandika hivyo hivyo. Ana nyuso ngapi? Yaani ana nyuso nne. Amesimama mahali hapa hivi. Akiwa yuko mahali hapa hivi, ana nyuso ngapi? Nne. Yaani huku ameangalia, huku anaangalia, huku anaangalia, huku nyuma pia anafanyaje? Anaangalia. Akihitaji kwenda huku, yeye anafanya nini tu yani? Anaondoka tu, anaondoka tu. Kama ni kwenda huko anafanya nini? Anaondoka tu. Kama ni huko anafanya nini? Anaondoka tu. Kama ni mbele anafanya nini? Anaenda tu. Yaani hahitaji mpaka kwamba unasemaje? Unaona kwamba hahitaji nini hiyo? Huyo ni kerubi. Ana nyuso ngapi? Nne. Maana yake amejaa maarifa, ana uwezo pande zote, ana mamlaka pande zote. Sio mtu wa Mungu.
Anasema na kila mmoja alikuwa na mabawa manne.
Naam. Halafu hawa wana mabawa mangapi?
Manne, na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyoka,
Manne. Miguu yao tena akiangalia imenyoka.
na nyayo za miguu yao zilikuwa kama nyayo za miguu ya ndama,
Yaani anashindwa kuelewa sasa kama ndama miguu yao.
zikimetameta kama rangi ya shaba,
Lakini pia zinang'aa sana kama rangi ya nini?
rangi ya shaba iliyosuguliwa sana.
Rangi ya shaba iliyosuguliwa sana. Soma.
Nao walikuwa na mikono ya mwanadamu
Halafu wana mikono kama ya nani? Ya mwanadamu.
chini na mabawa yao.
Soma, soma.
Anasema 13.
Soma fungu la 13.
Kwa habari za kuonekana kwao vile viumbe hai, kwa habari ya kuonekana kwao vile viumbe hai, kuonekana kwao kulikuwa kama makaa ya moto yawakayo,
Ndiyo. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapoangalia yeye sasa hawa viumbe anaona ni nini tu yeye? Ni moto tu unaofanya nini? Unaowaka. Yaani ni moto unaofanya nini tu? Unaowaka. Tusoma.
kama kuonekana kwa vinga vya moto vya moto.
Kama kuonekana kwa vinga vya nini? Vya moto.
Moto ule ulikuwa ukienda juu na kushuka chini,
Moto ule ulikuwa unaenda wapi?
juu na kushuka chini,
Juu na kushuka wapi? Chini. Unaenda juu na kushuka wapi? Hao ni wanani?
chini.
Hao ndio makerubi. Ni malaika ambao ni wa ajabu sana. Ni malaika ambao wanawaka moto. Wako mahali pale, kazi yao ni kulinda, kusimamia utakatifu wa nani? Wa Mungu. Nimekwambia kundi hili la makerubi lilikuwa ndio kundi la nani? La shetani. Kwa shetani sio kwamba alikuwa ni mmoja tu. Labda nitumie nini? Ni sawa na maaskofu. Sema askofu, labda sema maaskofu, sawa? Maana mkihitaji askofu, maana mnachukua miongoni mwa wanani? Mwa nani? Mwa nani? Mwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Yaani huwezi ukahitaji askofu halafu tu unachukua kwa nani tu? Kwa washiriki wa namna gani? Wa kawaida. Kwa ni cheo kile. Hawa makerubi, shetani alipoasi huko juu mbinguni, Bwana asifiwe, akashuka mpaka bustani ya Edeni, akamdanganya nani?
Amin.
Adamu na Eva.
Hawa ndio waliotumwa kwenda kumshughulikia. Hawa ndio waliotumwa kwenda kumfukuza Adamu na kuweka nini? Na kuweka ulinzi kwenye ile nini? Bustani ikafichwa machoni pa binadamu. Alafu akasoma kitabu cha Mwanzo, soma Mwanzo 3, iko mahali pale imeandikwa, mahali pale ile Mwanzo 3 pale imeandikwa. Utaona inapoelezwa Mwanzo 3:23. Soma mahali pale. Mwanzo 3:23. Soma mahali pale. Makerubi hawa ndio ambao walienda kuweka ulinzi ili shetani asiendelee kurudi wapi tena? Bustanini. Soma.
Neno linasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni
Naam. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni.
ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Ndiyo.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani wa nini? Ya Edeni,
na upanga wa moto uliogeuka huko na huko.
na upanga wa nini? Wa moto. Natumia lugha hiyo, lakini yaani yeye mwenyewe kwenye nani? Ni moto anayewaka. Kwa hiyo akaweka pale makerubi, akakaa wapi? Njiani kulinda. Ndio maana nikwambia kazi yao hawa ni kulinda na kudumisha utakatifu wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya nani? Ndio kazi hii. Soma Zaburi 91 fungu la kwanza. Mungu Daudi pia anathibitisha akiongelea Mungu kwamba anakaa wapi. Soma mahali pale. 99 fungu la kwanza na la pili.
Zaburi 99 fungu la kwanza na la pili, neno linasema, Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka.
Naam. Soma. Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka.
Ameketi juu ya makerubi,
Bwana ameketi juu ya nini? Juu ya makerubi.
nchi inatikisika, inatikisika.
Nchi inafanya nini? Inatikisika. Kwa hiyo Mungu anakaa na nani? Mungu anakaa na makerubi. Makerubi ndio malaika wa juu sana ambao wanakaa pamoja na nani? Na Mungu kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Hiyo namba moja. Kundi la namba ngapi? Namba moja. Kundi namba mbili ni maserafi. Bwana Yesu asifiwe. Kundi namba ngapi? Kundi namba mbili ni maserafi. Sasa hawa maserafi wao wana mabawa sita. Wanaelezwa hivyo kwenye maandiko matakatifu. Na wao pia wana kazi yao. Chini yao kidogo tu. Wako pale pale kwenye kiti cha nani? Cha Mungu. Lakini wao na wao pia wana jukumu lao wanalolifanya. Ukisoma kitabu cha Isaya, fungua mahali pale 6 fungu la kwanza na kuendelea, soma mtu wa Mungu mahali pale. Wameelezwa mahali pale hao watu.
Neno la Bwana linasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
Naam. Katika mwaka ule ambao alikufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
nilimuona Bwana. Isaya alipewa nafasi akafunuliwa, akamuona Bwana ameketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi, kilicho juu sana kuinuliwa.
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Naam. Jaza hekalu. Naam.
Juu yake walisimama maserafi,
Juu yake walisema wanani? Maserafi.
kila mmoja alikuwa na mabawa sita
Wao walikuwa na mabawa mangapi?
sita.
Sita.
Kwa mawili alifunika uso wake,
Mawili. Asifiwe. Sio makini mahali hapa. Hawa kazi yao, nimekwambia wale makerubi wao kazi yao kufanya kazi gani? Kazi gani? Tujibu wote pamoja, tunajifunza hapa. Kazi ya makerubi, kazi yao ni nini? Kufanya nini? Nataka nisikie kwa sauti sasa. Kazi ya makerubi, kazi yao ni kufanya nini? Sasa hawa maserafi kazi yao wao ni watu wa ibada. Wao ni watu wa nini? Wao ni watu wanaoongoza ibada mbele za Mungu. Na hapa sasa unahitaji ujifunze jambo la msingi sana juu ya ibada. Maana angalia, wana mabawa mangapi? Wana mabawa sita. Hawa wamekabidhiwa jukumu la nini? La ibada. Ni jinsi gani ambavyo tunaonyeshwa kwamba tunapokuja mbele za Mungu kwenye swala la ibada, tuje tumevaa kwa adabu mbele za Mungu, tuvae kwa adabu, kwa kujistiri. Wameandika mahali hapo, kuja kusoma mahali pale.
Kwambia maana yake. Soma hapo.
Anasema
Kwa mawili ama mabawa, soma. Mabawa hayo yana kazi yake. Mabawa mengine wamepewa kama nguo kujistiri wanapokuwa mbele za nani? Mbele za Mungu wakiongoza ibada. Soma.
kwa mawili alifunika uso wake,
Mawili walifunika nini? Uso wao. Soma.
na kwa mawili alifunika miguu yake,
Mengine wanafunika nini? Miguu yao. Yaani wako mbele za Mungu lakini hawahitaji tu kuonekana kama gani ovyo ovyo. Angalia leo makanisani, mtu anaingia kanisani tena kabisa huku mbele kuja kuongoza ibada wanawake, amevaa kasketi kakuishia tu wapi askofu? Kakuishia tu hapo magotini. Anakwenda wapi? Mbele. Watu wanakuambia Mungu haangalii nini? Mungu haangalii nguo. Mungu haangalii mwili. Mungu anaangalia nini? Moyo. Nataka nikwambie Mungu anaangalia vyote. Hata mbinguni peke yake. Mbinguni peke yake ambako ndipo hakuna dhambi, bado kuna utakatifu, kunadumishwa utaratibu wa ibada. Hawa maserafi kazi yao ni malaika wanaosimamia nini? Ibada. Ndio wanaoimba mtakatifu, mtakatifu. Ni hao tu kundi hilo. Wako pale mbele za nani? Mbele za Mungu mahali pale. Endelea kusoma.
na kwa mawili aliruka.
Mengine ndio ya kuruka. Yaani mabawa yale yana kazi. Haya, tuende pole pole. Mabawa mangapi? Sita. Mawili ya kufanya nini? Inafunika nini? Hiyo ndiyo maana leo watu tunafanya mahali hapa tunapokuwa mbele za Mungu kwenye ibada, tuombe. Tunafunga nini? Tunafunga nini? Tunafunga. Hiyo ndiyo maana tumechukua mahali pale. Tunafunga macho. Kwa unaingia mbele za nani? Mbele za Mungu nafunika macho. Malaika hao wao unapokuwa mbele za Mungu wakati wa ibada, mabawa mawili wanatumia kufunika nini? Uso wao mbele za Mungu. Mawili wanafunika nini? Miguu yao kujistiri. Maana yake ni nini? Mabawa manne yanahusiana tu na swala la nini? La utakatifu wa ibada. Mawili ndiyo sasa yanahusika na mambo ya kufanya nini sasa? Ya kufanya nini? Ya kuruka. Bwana Yesu asifiwe. Soma mahali pale, endelea kusoma mahali pale chini yake.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema,
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia.
Naam, naam, naam. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni malaika wa nini? Malaika wa ibada. Tungefikiria sana wanaume na wanawake tunapokuja mbele za Mungu, maana ibada yetu iakisi utakatifu wa wapi? Wa mbinguni. Ibada yetu iakisi mambo ya wapi? Mambo ya mbinguni. Lakini leo makanisa mengi leo hayajali, hayajali. Hayajali. Unakuta kwaya ziko mbele zinaimba, ukiangalia unaona mchoro wa nguo ya ndani. Huyo ni mwanakwaya anaimba mbele za watu hapa. Ndio makanisa mengi yamefikia hatua kama hiyo. Maana hawajali utakatifu wa nini? Utakatifu wa ibada. Hebu angalia malaika sasa ambaye yuko mbele za Mungu. Yuko mbele za Mungu. Unaangalia siku moja kwaya mahala fulani. Unaangalia wana kwaya, nilikuwa naangalia siku moja kwaya kwenye kongamano la kwaya. Kama mgeni rasmi. Niko mahali pale naimba. Na leo ni changizo la kwaya. Kwa kweli hata mchanga nilishindwa askofu. Hawa ndio walikuwa wamenialika kuja kuwachangia vyombo vya nini vya kwaya, vya muziki ya kwaya. Ndio kwaya yenyewe ndio hii. Nilipokuwa nimekusudia kuchanga pesa, nilichukua tu nikampatia mtu ambaye alikuwa amenisindikiza kama nichukue hizo pesa. Kaza wapi? Kwa sisi hata nikaingia tena huruma zaidi nikafanyaje nikatoa. Unaona soni kwaya hapa. Unaona? Nikatoa pale kama kwa kufurahisha tu. Lakini niliona kitu na magari tofauti sana. Ndio kwaya nyingi leo ukienda makanisani zinahudumu mbele za Mungu mahali hapa. Ukiangalia hawana adabu. Mavazi yaliyovaliwa sio mavazi ya nini? Ya adabu. Tuvae mavazi ambayo yanastiri mpaka wapi? Mpaka chini. Ndiyo mpango wa Mungu huo ambapo malaika mbinguni ambapo, hebu fikiria kwamba malaika mbinguni ambapo hakuna dhambi, wanapokuwa mbele za Mungu, mabawa mawili wanafanya nini?
Wanafunika nini? Nyuso zao. Mawili wanafunika nini? Wanajistiri. Mawili ndio kufanya nini? Ndio ya kurukia. Mungu amepatia mabawa hayo, kila mabawa yana kazi yake. Na sisi tulioko duniani hapa tungeiga ibada ya mbinguni, tukaiga utakatifu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya nini? Hao ni malaika wa nini nikwambia? Ni malaika au maserafi, kazi yao wanasimamia ibada. Tusoma Ufunuo sura ya 4. Soma mahali pale. Ufunuo. Fungua Ufunuo. Uangalie mahali pale. 4 fungu la 8 mpaka 11.
Ufunuo 4 fungu lile la 8,
Ufunuo 4 fungu la 8 hadi 11, soma mahali pale.
neno la Mungu linasema, na hawa wenye uhai wanne,
Ndio, naam. Na hao wenye uhai wanne.
kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Anarudia tena na Isaya huko. Danieli amefanya nini? Huku Isaya amesema, lakini pia na Ufunuo anaongea, maana manabii wa kweli wapingani, ni kile kile. Anasema na hawa wenye uhai wangapi?
Wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Wanne. Kila mmoja alikuwa na mabawa mangapi? 6.
Sita, na pande zote na ndani wamejaa macho.
Pande zote na ndani wamejaa nini?
Macho,
Hekima ya Mungu. Wanajua kila kitu, wanaona kila sehemu.
wala hawapumziki mchana wala usiku, hawapumziki
Hawafanyi nini? Wao hawapumziki mchana wala namna gani?
wala usiku wala usiku, wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Wala usiku, wakisema tu mtakatifu. Tena pole pole, hawasemi haraka haraka kiasi. Soma ilivyoandikwa.
Wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Wakisema mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Endelea kusoma kwa 11.
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu,
Na hao wenye uhai wanne wanapompatia nini? Utukufu. Yeye aketie juu ya kiti cha enzi, Mungu mwenyewe, wanampatia nini?
utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
Utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele.
Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu.
Naam. Naam. Jamani, tena hapo kuna wazee wangapi tena? 20 ngapi?
24.
Tuongelee habari ya wazee, lakini watu wale ambao malimbuko ambao Yesu Kristo baadhi yao aliwachukua akapaa nao wapi? Kwenda mbinguni. Yesu alipokufa, alipofufuka, aliteka nini? Mateka, sawa? Akaondoka nao kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Kuna wengine pia hapo nyuma, kabla ya hapo walikuwa wameenda kabla. Hao kuna wazee wangapi? 20 ngapi? Na wao wako pale pembeni, wamepewa kipaumbele. Maana yake ni nini? Ni upendeleo, ni kuashiria ya kwamba wewe siku moja mwanadamu ulioko hapa duniani utaenda kuzunguka wapi? Kwenye kiti cha nini? Cha mbinguni. Na watangulizi wako wanadamu tayari wameshaenda. Hii ni kuonyesha ya kwamba ni hakika, ni ukweli, sio story tu. Mwanadamu pia atakwenda kuanguka mbele za nani? Mbele za Mungu. Kama leo hujaanza kujizoesha duniani hapa, itakuwaje kule mbinguni? Wanaanguka. Leo tukiongea kwa habari ya kufanya nini, ya kuabudu, ni kuanguka, watu wanakuwa na maswali. Leo makanisani angalieni, watu wanaabudu wamefanya nini? Wamesimama tu. Eh Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Mungu wetu. Usikie Mungu wetu tunakuabudu. Hakuna. Mungu haabudiwi kwa fujo hivyo. Hiyo ni dharau tu mbele za Mungu kwanza. Yaani Mungu anamwambia, Mungu tunakuabudu. Mungu wetu, wewe tunakuabudu Mungu, tunakuabudu Mungu. Ah ah. Wanafanya nini? Wanaanguka. Wanampatia sifa na utukufu. Unapokuwa mbele za Mungu, ukifika wakati wa ibada ni kuanguka chini. Ni kwa sababu hatujui uzuri wa mbinguni. Ni kwa sababu hatujui ibada ya mbinguni. Sisi ambao tunaelewa tu Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaweza, lakini hatujui ukuu wa mbinguni. Ndiyo maana hata ibada zetu zinakuwa haziakisi mfumo wa wapi? Wa mbinguni. Lakini angalia hawa wanaanguka. Ni mara ngapi umeanguka? Sasa umefika muda wa kumwabudu Mungu, tusimame. Wapi na wapi hiyo? Uwezo ukasimama mbele za Mungu wakati wa ibada. Wakati wa kuabudu unaanguka chini.
Na hao wazee wanawakilisha wanani? Wanadamu. Na hao malaika ndiyo malaika ambao wanaongoza nini? Wanasimamia utaratibu wa ibada. Mtakatifu, mtakatifu. Maana yake nini? Nilishawaambia hapa siku moja, tutajifunza sana habari hii. Sio makini hapa. Ibada, kuabudu Mungu ni kufanya nini? Ni kusifu. Unaongea maneno ya kumsifu nani? Mungu. Unaporomosha maneno mazuri ya utakatifu ya kumsifu nani? Mungu. Wewe ndiye Mungu uliopo, utakayekuja, unayeishi milele, uliyefanya mbingu na nchi. Wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Muda huo umefanya nini? Uko chini. Hiyo ndio maana ya kufanya nini? Ya kuabudu. Hakuna kuabudu umesimama. Ndio maana wakina Danieli na wenzake walikataa kuabudu ile sanamu ya mfalme Nebukadneza. Na Nebukadneza alisema, mkisikia ngoma, senturi na zomari, kila mmoja lazima aanguke na kuisujudia nini? Sanamu. Waliobaki wamesimama walihesabia ya kwamba hawajaabudu. Waliobaki wamesimama, wengine wakaabudu wakaanguka chini tu. Waliobaki wamesimama, Nebukadneza akasema, kwa nini nyie Danieli, nyie akina Meshaki na akina Abednego mmebaki tu mmesimama? Ndio, japokuwa kwenye paredi walikuwepo mahali pale, ila kwa sababu tu hawakuanguka, ikahesabia ya kwamba ninyi hamjaabudu. Swala la kuabudu kwa Kiebrania wanaita shashat, ni kudondoka chini, unainama, halafu sasa unamimina moyo wako mbele za Mungu, akili na mawazo, unamaanisha sio kuigiza. Muda ule uko chini, unaanza sasa kutaja maneno. Ule muda ambao ndio tumefanya hapa siku kwa kuabudu, wengine wanakuwa nini? Wanajitafuta, mara mpaka angalie nani mwingine, mara nani mwingine angalie, na fulani ameanguka au vipi? Halafu bado pia akianguka anaanza kuomba, Baba naomba nisaidie, sina kazi, mimi na mimi nipatie kazi. Sio muda wa kuomba kazi huo muda. Ndiyo maana tumegawa vipindi vingapi? Viwili. Kuna kipindi nyuma hapo cha nini? Cha maombi na maombezi. Omba kazi, omba ugonjwa wako upone. Ukiingia kipindi cha pili kile cha kuabudu, hicho chenyewe hauombi kazi wala uombi ugonjwa wako upone. Hapo ni kumpatia nani? Yeye aketie juu ya kiti cha enzi nini? Sifa na shukrani, kuinua jina lake. Rudia mahali pale. Ndio kazi ya kipindi hicho. Hiyo ndio kuabudu. Soma.
Fungu la 8.
Naam.
Na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Naam. Mabawa sita. Ndio. Hawapumziki mchana wala usiku, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Naam. Ndio. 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 Endelea kusoma.
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
Ndio. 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 Naam. Ndio. Ndio.
Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele.
Ndio. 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 Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Nao huzitupa taji zao
Wanatupa na nini mpaka chini kabisa, na taji zao mbele za nani?
mbele ya kile kiti cha enzi.
Wanajiona ya kwamba mimi si thamani, hata taji hilo. Wakumbuka wamevaa taji za nini? Za dhahabu. Katika huko mbeleni, kisomo la mbeleni, hiyo iko mbeleni, na wewe utapewa taji ukiingia wapi? Mbinguni. Taji za dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza somo letu ambalo litaendelea mpaka kufika huko kote huko. Malaika wale wamepewa taji za nini? Na wale wazee wamepewa nini? Taji. Wale hao wazee wana taji za nini? Za dhahabu. Wanazitupa. Sasa mtu mwingine kanisani anaona, sasa mimi nikidondoka hapa na nguo yangu hii, kanisa hawajaweka tiles. Anaamua awake amefanya nini tu? Amesimama. Kuna wengine wanatupa taji zao za magharama makubwa kuliko wewe nguo yako ya shilingi 30,000. Wanatupa nini? Taji. Hilo umeambiwa tena, hawapumziki kumwimbia Mungu, kumwabudu Mungu usiku na nini?
Kama ongea kwa sauti hapo. Usiku na nini? Hawapumziki usiku na nini? Sasa mzee wa kanisa, sasa askofu, angalia watu wako hapa. Leo tunaabudu muda huu, tunaabudu Mungu. Jioni kama watarudi wote hapa. Angalia tu. Lakini kule hawapumziki usiku na nini? Lakini wa hapa wenyewe wanakomea nini tu? Mchana peke yake. Jioni hapa nini? Huwaoni. Alafu sio wanena mbingu ya watu, mzee wa kanisa watu hapa. Wanena mbingu ya watu. Maana hawaakisi ibada ya wapi? Ibada ya mbinguni. Kule mbinguni hawapumziki usiku na mchana. Wewe hata kama muda uliotengwa wa ibada hata uumalize, unaishia tu mchana, umeshaondoka tayari. Tujifunze kule mbeleni jinsi hao malaika na malaika mlinzi anayekulinda unapompatia tabu. Tujifunze huko mbele ya safari. Unapompatia tabu hata kupeleka taarifa mbinguni. Malaika wanapeleka taarifa mbinguni. Kila jambo linalofanyika wanapeleka taarifa wapi? Asubuhi na nini? Na jioni. Asubuhi na jioni. Tena wanaingia kwa kadi ya dhahabu kwenye lango la mbinguni. Hawaingii hivi hivi tu. Baada ya shetani kutupwa chini duniani hapa hivi. Wakawekwa pale nani tena? Hawa hawa makerubi, nani tena makerubi hao. Wanaolinda wapi? Wanaolinda wapi? Bustani ya wapi? Ya Edeni. Ndio pia wanalinda lango la wapi tena? Lango la kuingilia mbinguni. Na malaika wote watakuja kubadilishwa mbinguni, wakapewa kadi ya nini? Ya dhahabu. Wanashuka na kupanda, ni zamu kwa zamu, wanashuka na kupanda. Kila wanapoenda wanapofika kwenye lango la mbinguni, anatoa gate pass, kadi ya nini? Kadi ya dhahabu, ndio anaambiwa ni wewe, ingia. Maana malaika wanafanana sana, wanafanana na Mungu. Ndio maana wewe kama unasubiri kuona malaika na kwato unachelewa sana. Kama unasubiri kuona malaika haja amevaa nguo nyeusi unachelewa sana. Malaika wote ni wa namna gani? Ni moto. Tunajifunza huko mbeleni. Bwana asifiwe. Hilo ni kundi la ngapi? Kundi la ngapi hilo? Kwa hiyo hao ni malaika wa nini? Hao ni malaika wa ibada. Kundi lingine la malaika linaitwa malaika mkuu. Kama jambo na kidogo mahali hapa hivi. Habari ya malaika mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Biblia ametaja jina lake ni ametajwa ni Mikaeli. Mikaeli. Mikaeli ndiye ametajwa kuwa ni malaika namna gani? Sasa hapa kidogo walimu wengi wao wanachanganya habari. Walimu wengi wa unabii wanamsema Mikaeli ni Yesu Kristo. Ndiyo. Lakini Yesu Kristo kwa asili sio nani? Yaani Mikaeli kabisa yeye yupo. Sio kwa makini hapa. Yaani Mikaeli malaika mkuu yeye yupo. Mara nyingi majina ya Yesu yote ambayo ameyatumia hapo duniani ni majina ambayo yanaakisi uhalisia uliopo. Maana kuna kitu fulani kabisa ambacho ni halisia kipo. Ndio sasa chenye nguvu. Ndio Yesu anafanya nini? Anachukua. Inakuwa nini? Jina lake ili ninyi muelewe. Ila kuna malaika kabisa mkuu anaitwa nani? Mikaeli. Sio Yesu Kristo. Yaani Yesu yeye ni B. Maana ni kwamba jina hilo tu amechukua mahali pale, maana yule malaika ni malaika Mikaeli, kazi yake yeye ni malaika wa vita. Malaika wa nini? Wa vita. Yeye ni nani? Mikaeli. Ni miongoni pia mwa wanani? Mwa makerubi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kule uasi ulikotokea wapi? Mbinguni. Huyo ndiye aliyeongoza nini? Vita kule mbinguni. Yeye anaitwa malaika wa nini? Wa vita. Sasa Yesu pia ni Yesu, ni Bwana wa vita. Sasa anaitwa Mikaeli, lakini Mikaeli halisia yupo. Maana yake ni kwamba ni sawa na kuongea Yesu ni simba wa nini? Wa Yuda. Simba halisia yupo kama simba. Sawa na kuongea Yesu ni mfalme, sawa. Maana yake nini? Mfalme halisia namna gani? Yupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaelewa kwa makini mahali pale. Hebu tuangalie kidogo habari ya Mikaeli huyu. Hebu soma Danieli 12 fungu la kwanza.
Danieli 12 fungu la kwanza linasema, wakati huo Mikaeli atasimama.
Soma mahali pale. Naam. Wakati huo nani? Mikaeli anafanya nini?
Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Anasimama. Naam. Ndiyo. Wakati huo Mikaeli mkuu anasimama. Anaposoma mahali hapa Mikaeli mkuu anayeongewa hapa. Anaongewa nani mahali hapa sasa? Hapa anaongewa nani? Yesu Kristo. Ila kwa kufananishwa na malaika nini? Wakikopi kwamba malaika Gabrieli yupo.
Kusoma mahali pale. Soma.
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Wakati huo malaika Mikaeli atasimama, jemedari mkuu
jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako,
asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Na kutakuwa na wakati wa taabu.
Ishia tu mahali hapo. Bwana asifiwe.
Amin.
Kuna malaika namna gani? Mkuu huyo ambaye yeye ni nani? Nani jina lake? Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Nani jina lake?
Mikael.
Sijasikia sauti kwa huko mbele huko. Nani jina lake?
Mikael.
Mikaeli. Yeye ndiye malaika namna gani? Ndiye malaika mkuu. Rudi kidogo nyuma hapa nikwambia jambo la msingi hapa hivi. Nilikwambia mwanzoni mbinguni malaika mkuu alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Mnajibu kwa wasiwasi. Alikuwa ni nani? Malaika mkuu mbinguni alikuwa ni nani? Ambaye ametoka kwenye kundi la nani? La manani? Makerubi. Shetani alipoasi, Mungu akachukua tena miongoni mwa wanani? Mwa makerubi. Ndio ameandika pia habari hiyo kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, nisome kidogo. Nisome kidogo. Huyu ndiye ambaye pia alikuja kumfufua Yesu. Malaika mkuu. Hapo ametajwa malaika namna gani? Hapo ametajwa malaika mkuu. Ukisoma Desire of Ages ama Tumaini la Vizazi Vyote, hiyo habari pia Bwana amefufuka, ile sura ya 81 kwenye Kiingereza Desire of Ages, Kiswahili Tumaini la Vizazi Vyote, sura ni hiyo hiyo. Ameandika hivi: na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana, anaitwa kwa lugha nyingine, malaika wa nani? Wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Nuru kuu ya utukufu wa Mungu iliangaza njia yake, na sura yake ilikuwa kama umeme, maana ni moto, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Na kwa kuwaogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Mjumbe huyu ndiye aliyechukua cheo shetani alichokuwa nacho mbinguni kabla hajaasi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mjumbe ndiye ambaye sasa shetani alipoasi, Mungu akachukua nini? Mjumbe mwingine kerubi akalipress mahali pale kwamba wewe sasa kwa ndio nani? Nafasi yake hiyo. Akapewa hiyo nafasi hiyo. Bwana asifiwe. Mbele kidogo, ukurasa wa 443 aya ya pili. Wakati sauti ya malaika mkuu iliposikika pale kaburini kuwa ile 441 nimalizie jambo nenda pale. Mjumbe huyu ndiye aliyechukua cheo shetani alichokuwa nacho mbinguni kabla hajaasi. Alipokuwa akilivirimisha lile jiwe lililowekwa kaburini, mbingu ilionekana kana kwamba inashuka chini. Askari walimuona akiondoa jiwe lile kubwa kama kwamba anaondoa kijiwe cha changarawe, na wakamsikia akiunguruma nguruma na kusema, mwana wa Mungu, toka uje, baba yako anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Ile jiwe lilikuwa ni kubwa, limewekwa wapi? Pale kaburini. Sawa? Alipokuwa ameweka pale nani? Amezikwa pale Yesu. Biblia imeandika alichukua lile jiwe kama kale kanani tu yani, kama kachangalawe. Unafahamu changalawe kale kadogo, akarusha pembeni hivi. Hapana nguruma nguruma mahali pale. Akamuita mwana wa Mungu, inuka, baba yako anafanya nini? Anakuita. Huyo ndio aliyefunga kumfufua nani? Ndio kumfufua Yesu. Ni Mikaeli huyo huyo. Ndio maana Yesu ni Mikaeli, maana Yesu pia atafanya nini watu? Atafufua watu wote waliolala wapi? Makaburini katika Bwana. Atawaambia hivyo hivyo, inukeni wanangu. Sasa mtamalaki, myalaki malango ya wapi? Ya mbinguni mliowekewa tayari. Ndio maana Yesu alikuwa sifa ya nani? Ya huyu huyu Mikaeli. Bwana asifiwe. Mbele kidogo, wakati sauti ya malaika mkuu, anaitwa malaika mkuu. Mtaona kwenye Biblia kuna ametajwa huko.
Wakati malaika mkuu aliposikika pale kaburini kuwa baba yako anakuita, Mwokozi alitoka kaburini akiwa na uzima aliokuwa nao kabla ya kifo chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu anaitwa malaika namna gani? Malaika wa namna gani? Malaika mkuu anaitwa malaika mkuu. Malaika namna gani? Kwa hiyo huyu ndiye malaika mkuu wa mbinguni. Jina lake ni nani? Aya, soma Danieli 10 fungu la 13. Soma mahali pale. Danieli 10:13.
Neno linasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Naam. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
alinipinga siku 21.
alinipinga siku 21, amezuia maombi ya nani? Ya Danieli. Siku 20 na ngapi?
21.
Mkuu wa ufalme wa Uajemi anawakilisha nani? Shetani. Anampinga nani? Danieli. Siku 20 na ngapi? 21. Danieli alikuwa amefunga siku 21 mpaka aje afanyeje? Apate haja kama anahitaji. Alimpinga siku 20 na ngapi?
21.
Soma.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele,
Bali tazama huyo Mikaeli. Hebu angalia kwa makini habari hii inavyosema, mmoja wa hao wakuu wa wapi?
wa mbele,
Na yeye sio mngapi kumbe? Kumbe na yeye sio kwamba yuko mmoja peke yake. Nimekwambia maaskofu wanapokuwa mahali hapa ameteuliwa tu askofu namna gani? Mmoja, kama hapa, kama mimi askofu mkuu, lakini cheo changu na cha Thomas ni kingapi tu? Ni kingapi tu?
Kimoja.
Ni wote wale wa nani? Ni maaskofu tu wakuu. Ila tu mmoja ndio ametoka sasa, ili kuwepo na utaratibu, basi wewe tunapeleka kwa askofu namna gani? Lakini wote cheo ni kingapi? Cheo ni kimoja. Bwana asifiwe. Ndio hii hata kule mbinguni anasema huyo Mikaeli mmoja wa wakuu, maana yake wakuu wengine wapo. Wote ni wakuu, ila mmoja ndio amewekwa wapi? Amewekwa pale mbele, ndio Mikaeli. Soma mtu wa Mungu.
akaja kunisaidia.
Akaja kunisaidia,
Nami nikamwambia, anasema nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
nami nikamwambia, naam. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipokuwa amezongwazongwa na nani? Na mkuu wa Uajemi ambaye ni Shetani. Mkuu wa Uajemi aliwatumiwa na nani? Na Shetani kuzuia mpango ya nani? Ya Danieli, mpango ya Mungu. Lakini huyo Mikaeli mmoja wa wakuu wa mbele, yeye Mikaeli mtu wa vita. Mtu wa nani? Maana yake ni kwamba makerubi wako mahali pale, hawapigani vita, ila Mungu anateua baadhi yao kwamba sasa wewe nenda wapi? Nenda mbele kwa ajili ya vita. Yaani shetani huwezi kumpeleka malaika wa nini? Malaika tu wa kawaida tu hivi hivi, akumpeleka kwa nani? Kwa shetani. Jambo ambalo haliwezekani. Shetani mpaka leo hajaondolewa nini? Uwezo wake. Kwa hiyo yuko malaika ambaye anaweza kumdhibiti. Huyu ndiye nani? Mikaeli. Kuambia kule mbele kidogo pale. Bwana asifiwe. Ndio maana hata Danieli alipokuwa amezongwa zongwa, yeye ndo aliingia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Soma Ufunuo 12 fungu la 7. Ufunuo 12 fungu la 7.
Neno linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Naam. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Naam. Naam. Na wakushinda. Bwana asifiwe. Na kile fungu kila mtu anaelewa sana. Aliyeongoza vita hii ni nani?
Mikaeli.
Mikaeli. Toka wapi? Toka mbinguni. Mungu akamchagua ndio akaongoza nini? Vita. Huyu yeye ni mtu wa vita. Soma Yuda 1 fungu la 9. Yuda 1:9. Soma hadi pale. Yuda 1:9.
Yuda 1 fungu la 9 linasema, lakini Mikaeli malaika mkuu, malaika mkuu
Naam. Lakini Mikaeli malaika namna gani? Anaitwa malaika mkuu. Mikaeli malaika mkuu. Soma.
aliposhindana na Ibilisi
Aliposhindana na nani? Na Ibilisi na kuhojiana naye juu ya mwili wa Musa.
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na kukemee.
Naam. Alisema tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mikaeli sio Bwana. Maana Mikaeli mwenyewe anasema Bwana na afanye nini?
Na kukemee. Maana Bwana yupo na Mikaeli namna gani? Na Mikaeli yupo. Musa alipokufa, ule mwili wake ulishindaniwa. Mahali haya aliwaambia watu, "Njoni enyi waasi." Alipiga mwamba mara ngapi? Ule mwamba mara mbili. Huu ni wa kwangu. Mikaeli ndo aliingia mahali pale. Hii pia ni kuonyesha kwamba kumbe unapokufa tayari shetani kwenye kaburi la nani? Kwenye kaburi la mtu ambaye ndio la mpagani, shetani anakuja naweka nini mahali pale? Muhuri kwamba huyu ni wa nani? Huyu ni wa kwangu huu. Unaweka muhuri wa wapi? Mahali pale, huyu ni wa kwetu huyu. Na wa Mungu hivyo hivyo. Sasa kuna wengine kama hawaeleweki eleweki hivi. Sasa wakatengeneza nini mwili wa nani? Bahati nzuri Musa alikuwa ameshafanya na mtu ile dhambi yake. Mungu alikuwa ameshamrehemu. Anamwambia Bwana na kukemee. Kwa Mikaeli ndio huyo ambaye pia aliokoa mwili wa nani? Mwili wa yeye. Mikaeli mtu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia tena kwa mbeleni, tutarudia pia kwa undani zaidi. Mtu wa vita kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hawi yeye peke yake, lakini pia na watu yeye ndio mkuu. Lakini pia ana vikosi namna gani sasa tena? Pia ana vikosi chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama unavyoona majeshi yamechukua, yaani serikali za dunia zimechukua mfumo wa wapi? Mfumo wa mbinguni. Majeshi unavyoyaona, mkuu wa majeshi, mabrigedia, makanali, si wa nani, hivyo hivyo hata mbinguni. Hivyo hivyo kuna mkuu wa majeshi. Huyu naongelea hapa ndio mkuu wa nini sasa? Ndiye mkuu wa majeshi. Asimamaye mbele ya nani? Mbele ya rais. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka mahali hapo kuna mwingine anaitwa Gabrieli. Malaika nani? Gabrieli. Tutaishia mahali hapo. Tuangalie leo wa nini? Gabrieli yeye ni kitengo maalum cha habari. Wanahabari mpo mlio duniani, wanahabari mbinguni pia kuna nini tena? Kuna kitengo cha nini? Cha habari. Vitengo vyote ambavyo duniani vipo vingi vipo mbinguni. Hata sheria yuko malaika wa nini? Malaika wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanahabari, yeye huyu Gabrieli, yeye ni kitengo kikuu anasimamia habari ya nini? Kitengo cha habari. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio kazi yake, yeye ndio kazi yake hiyo. Anasimamia kitengo cha nini cha habari. Soma kitabu cha Danieli 8. Danieli 8, soma mahali pale. Danieli 8:16. Kuna yeye ni malaika mkuu, sawa? Kitabu cha nini sasa? Cha habari. Ukisoma kitabu cha maandiko ya awali kimeandika, nadhani sura 30 na ngapi pale. Maandiko mahali pale. Shetani alipoasi kule mbinguni, sawa? Malaika walikusanywa nini? Vikundi, vikundi. Kila kikundi cha malaika kilikuwa na nani? Na mkuu wao. Mikaeli yeye ni mkuu wa makundi yote mbinguni. Lakini pia sasa kuna vitengo mbalimbali vya malaika kule mbinguni. Kila kitengo kina mkuu wake. Kitengo cha habari ni nani? Mikaeli. Soma hadi pale. Nani? Gabrieli.
Danieli 8 fungu la 16.
Naam.
Nikasikia sauti ya mwanadamu, nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto, katikati ya mto Ulai, iliyoita na kusema,
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Iliyoitwa kusema Gabrieli.
Gabrieli, mfahamishe mtu huyo maono haya.
Yaani Danieli nabii Danieli anasikia sauti wanaongea. Nikasikia nini?
Sauti,
Sauti. Kwenye mto Ulai inaita Gabrieli, fanya nini?
mfahamishe mtu huyo maono haya, maono haya.
Mfahamishe mtu huyo nini? Maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Gabrieli kazi yake ni kutoa nini yeye? Habari, taarifa. Sasa pia yeye sasa sio lazima yeye yote aifanye. Ana malaika chini yake, sasa akamtuma malaika fulani akuletea nini? Habari fulani. Kwa njia ya ndoto au kwa njia namna gani? Ya moja kwa moja hivi. Tutaangalia kwa mbele mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 9:21 hadi 23.
Danieli 9:21.
Soma.
Neno la Mungu linasema
Hadi 23.
sawa. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza,
Naam. Ndiyo. Mtu yule aliyemuona huko sura Sura ya ngapi? Ya 8:16. Anarudia tena hapa.
Akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu mwanzo wa maombi yako.
Ndiyo. Akanigusa wakati wa dhabihu ya nini? Ya jioni. Akaniambia, akaongea nami akisema, "E Danieli, nimetokea sasa Naam. Bwana Yesu asifiwe. Nimetokea sasa nikupatia nini? Habari. Uweze kufanya nini? Kuelewa. Yeye hana fujo. Yeye si mtu wa vita. Yeye ni mtu wa nini tu yeye? Yeye ni mtu wa habari tu. Yeye kazi yake ni kupeleka nini tu? Habari. Yeye si mtu wa vita. Yeye ni mtu wa kuleta nini? Habari peke yake. Kuletea habari, habari njema ya Injili ya Mungu, unakubali, hutaki, atakuja mwingine kufanya sasa kuja kutekeleza. Yeye ni taarifa peke yake. Soma Luka 1:19. Soma mahali pale. Luka 1:19. Soma mahali pale.
Neno linasema, malaika akamjibu akamwambia,
Naam. Malaika akajibu akamwambia, mimi ni Gabrieli
mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema, Hizi njema.
nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kuletea habari namna gani? Yeye ni mtu wa habari njema tu. Bwana asifiwe. Yeye ni nani? Gabrieli. Kwa Mungu anapokuwa na tukio duniani ambalo ni kubwa sana la kihistoria la uokovu, jambo kubwa, anamtuma nani? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni tukio namna gani? Ni kubwa sana, kama hapa ni tukio hili, anatuma nani? Gabrieli. Ila kama mambo ya kawaida, Mungu anaongea na Gabrieli. Gabrieli anafanya nini na yeye? Ana watu wake, ana malaika wake chini ya nini sasa? Chini yake anapeleka nini? Peleka habari hapa. Ile matukio yote ambayo ni nyeti sana, anakwenda mkuu mwenyewe, mkuu wa kitengo ambaye ni nani? Gabrieli. Luka 1:26 mpaka 30. Soma mahali pale.
Fungu lile la 26 anasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu, alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake la Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Luka 1:26 hadi 30. Soma. Naam. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na nani? Na Mungu. Naam. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema,
Naam. Yeye nini nimekwambia? Yeye anakuja. Ni mtu habari njema. Salamu aliyepewa nini?
neema.
Aliyepewa neema. Wale pamoja nao.
Naye akafadhaika sana.
Unaona? Bwana asifiwe. Huyo ni nani? Huyo ni Gabriel. Yeye ni mtu wa nini? Yeye kwa siku ya leo tutaishia makundi ya manne ya ngapi? Ya malaika. Tutaingia nafasi tena, tutaangalia sasa kuangalia tena kwenda mbeleni. Makundi bado yako namna gani? Mengi sana, na kazi ya malaika sasa wengine na jinsi ambavyo wanafanya kazi miongoni mwetu. Lakini asubuhi ya leo napenda kusisitiza sana ya kwamba kuangalia sana hasa tulivyojifunza juu ya maserafi. Ya nani? Malaika wa nini? Malaika wa nini? Wa ibada. Maana tukio la ibada ndilo ambalo sasa linatukuza sisi wenyewe, na hilo ndilo ambalo linatufanya sisi tuokolewe na kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Mungu awabariki sana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amen.